Wa shirikisho barani Afrika, Young African dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans siku hiyo wameipa jina maalum ambayo itakuwa ni kwa ajili ya wananchi, Super Sunday wananchi, ambayo itakuwa inabeba maana halisi ya mchezo huo. Tuko na afisa habari wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe, tuzungumze naye kuelekea katika mchezo huo. Mimi naitwa Ali, tuungane na Kamwe tumsikie nini anataka kuambia wananchi. Semaje, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu.
Na watu kwema?
Kwa mambo anasemaje?
Poleni kwa baridi ya Tunisia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tume survive salama, tumerudi. Nyuzi joto kwa nacheza hadi 7 wakati fulani. Lakini tume survive, tumerudi inshallah.
Hii lazima tukupeni hongera. Mmefanya jambo kubwa sana katika makao makuu yenu. Siku ya mchezo wenu ilikuwa na big screen kubwa ambayo iliwakutanisha mashabiki, wapenda soka na wadau wa Young Africans kushuhudia mchezo huu. Ni kwa mara ya kwanza klabu kufanya jambo kama hili. Tumezoea kuona timu ya taifa ilifanya TFF. Mnajisikiaje na nini wito wenu kwa vilabu vingine?
Sisi tumefanya kwa ajili ya mashabiki wetu na hatukuwapa kwa ajili ya kuwaambia watu wengine wafanyeje kwa ajili ya mashabiki wao. Sisi tunajua thamani ya mashabiki wetu, tunajua thamani ya wanachama wetu, na ndio maana tuliandaa kile ambacho tulikiandaa pale makao makuu ya club. Na tutaendelea kufanya hivyo hata mchezo ambao tutacheza kule Mali, tutaandaa pia big screen ambayo mashabiki wataweka sehemu moja, watakuwa wanaiangalia timu yao. Ni utamaduni ambao nataka tuujenge na connection nzuri kati ya mashabiki na wanachama na viongozi wao kukutana kwenye makao makuu ya club kuangalia kwa pamoja michezo ya kimataifa. Kuna raha kuangalia Yanga, lakini kuna raha mkiangalia Yanga pamoja. Mnabadilishana mawazo, kuna vitu mnaweza mkadiscuss, na pia inawafanya viongozi kusikia kwa ukaribu zaidi opinion za mashabiki kuliko kuja kuonana tu mitandao ya kijamii huko kurushiana maneno. Kwa hiyo naamini lilikuwa jambo zuri na mashabiki wetu walilifurahia.
Mission 1 imeshaisha, mpo kwenye mission 2. Mchezo wa pili kwenye kundi, lakini mchezo wa kwanza katika ardhi ya nyumbani. Mnacheza na TP Englebert Mazembe. Tuliosikia kauli yako au tuliona taarifa kwenye mtandao kwamba unaambia wanayanga wasiingie mkenge kuhusiana na watu wanaosema Mazembe ni ya kawaida. Unadhani ni kwa nini ulianza kutoa ile taarifa haraka baada ya kuona story ni Mazembe ya kawaida, Mazembe ya kawaida?
Unajua kumekuwa na kawaida ya Watanzania kusukumwa na mitandao ya kijamii, stories za mitandao ya kijamii. Hasa mimi sikutaka mashabiki wangu wa Young Africans waingie kwenye huo mtego. Hii story ikikusukuma ukaamini, maana yake utakuja Benjamin Mkapa with full confidence kwamba timu yako inacheza na timu ya kawaida. Lakini sio kweli. Hapa tunapozungumza sasa hivi Mazembe ndiyo kinara kwenye kundi letu. Ana pointi 3 na magoli 3 ya kufunga. Kwa hiyo hawezi kuwa timu mbovu. Kwa hiyo sisi tunakwenda mchezo Jumapili tukijua tunacheza na moja ya timu bora kwenye kundi letu, na target yetu kubwa ni kupata alama 3 dhidi ya timu bora. Kwa mashabiki wa Young Africans hawatakiwi hata dakika moja, hata kwa bahati mbaya, kuamini kwamba tunakwenda kucheza dhidi ya timu nyepesi. Na ndio maana sisi viongozi tunaomba mashabiki wetu waje kwa wingi kwa ajili ya kuongeza morali, kuongeza ari kwa wachezaji wetu waweze kupambana dhidi ya timu bora tupate alama 3. Kwa hiyo hicho nilikuwa angalizo langu, na niliona kwa kiasi kikubwa mashabiki wa Young Africans walinielewa na wakasema, kiongozi, tuko pamoja, sisi tutakuja kuipa support timu yetu tupate matokeo dhidi ya Mazembe.
Tukiwa tunaangalia ile mechi dhidi ya Monastir, tuliona mashabiki wakishangilia kwa dakika zote 90. Kwetu utamaduni huu umekuwa kidogo ni mgumu, tunashangilia kutokana na matukio. Nini unaenda kuambia wanayanga kuelekea mchezo huu ambao unaenda kufungua taswira nyingine kwenye kundi lenu?
Hili jambo unajua hata kule kaskazini halikuanza tu fumba na ufumbua au siku moja tu alilala kesho akaamka likaanza. Kulikuwa na hatua za watu mpaka wakaweza kuwa na nyimbo za pamoja za timu, wanashangilia kwa pamoja. Kwa hiyo sisi Young Africans tulianza mchakato kwenye mechi nakumbuka ya Al Hilal Omdurman. Taratibu tunajenga washabiki wetu kuwa na aina moja ya kushangilia uwanjani, kuanza kutengeneza nyimbo zetu. Si mchakato, hata siku ile tunazindua nilisema si mchakato wa usiku mmoja au kwamba unaweza ukafanikiwa mwaka huu. Sisi tukafanya michezo hii kama pilot, kwamba tunakutana tunakaa sehemu fulani tunaangalia how wanakuwa na impact inakuwaje. Kwa hiyo tunapiga hatua, na kwenye mchezo huu pia wa Mazembe tutajaribu kuona tumeimprove kutoka pale mechi ya Club Africain mpaka hapa tumeimprove kwa kiasi gani.
Mazembe ana rekodi nzuri dhidi ya vilabu kutokea hapa nyumbani. Kwenye mechi hajapoteza mchezo wote wa mashindano tokea kaja kwenye ardhi hii. Inakupeni ugumu gani kuelekea katika huo mchezo, ingawa ni mchezo ambao mnauhitaji sana kuliko kitu chochote?
Sisi hilo haitupi ugumu, bali natuongezea kuwa makini zaidi, kwa sababu tunacheza na mpinzani ambaye yeye amezoea kuondoka na furaha kwenye ardhi yetu. Kwa hatutaki kuwaza ugumu, tunatakiwa tuongeze umakini, tuongeze maandalizi na tuwe tayari kupata alama tatu. Sababu tukimfunga yeye tunakuwa wa kwanza labda kupata matokeo kwenye mechi ya mashindano timu ya Tanzania dhidi ya Mazembe. Ndio maana nakwambia level yetu ya maandalizi, level yetu ya concentration kwa mchezo huu ni kubwa sana, na tunaamini mashabiki watakaokuja Benjamin Mkapa na wale watakaofuatilia pambano hili kwenye TV watafurahi. Umemsikia rais wetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa hamasa yake ya kuahidi kwamba kila goli moja atatoa milioni 5. Maana yake ni kwamba kama nchi sasa kila mtu anataka kuona Tanzania bendera yetu ikipepea vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hilo jukumu kama Young Africans tumelipokea na tulimwahidi rais wetu kipenzi jana kwamba tutahakikisha tunapambana kwa jasho letu lote, kwa uwezo wetu wote, ili Jumapili yeye rais wetu na Watanzania wapate furaha pamoja.
Uliongea na nini na wachezaji wako baada ya kusikia taarifa hili kutoka kwa mkuu wa nchi? Si jambo la kawaida mkuu wa nchi kufanya mambo kama haya, tunaonaga kwenye national team.
Ni jambo la kipekee sana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameonyesha mfano wa kuiga, kwa sababu hata sisi Young Africans tuna wachezaji ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hili jambo jipya kwao, hawajawahi kulishuhudia kwenye vilabu vyao. Mechi tu za mwanzoni za group stage, rais wa nchi, kiongozi mkubwa wa nchi anaingia kwenye hamasa. Wamewahi kushuhudia rais akitakia heri vilabu, lakini sio kutakia heri pekee. Sisi Mheshimiwa Samia ameingia moja kwa moja kwenye kuleta hamasa na kutia motisha kwamba mfanye vizuri, nitatoa kiasi hiki. Kwa hiyo wachezaji walipokea vizuri na wale wa nje pia wamelipokea kwa kufurahi kwamba Tanzania imejaliwa rais mwenye mahaba na mchezo wa mpira wa miguu, rais ambaye anaweza kuisupport club kutoka mwanzoni. Kuna viongozi wengine wanatafuta tu sifa kule mwishoni, labda kuna mchezo wa finali, labda ndio mchezo wa kufuzu, mtu anaibuka pale, lakini rais ameanza mapema na ameanza kwa kutoa motisha, sio ameanza kwa kutoa tu salamu za kheri, ameanza na mguu wake umetangulia. Na Mheshimiwa Samia ukifuatilia timu yetu taifa toka timu ya wanawake ile under 17 kwenye World Cup alishika mkono, alikuwa yuko front kuhakikisha anafanya vizuri. Akaishika pia timu yetu ya walemavu ya taifa Tembo Warriors ahakikisha anafanya vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye anazidi kuipambanua kwamba yeye ni mwanamichezo mzuri, na sio mwanamichezo kwa sababu ya kisiasa, ni mwanamichezo kwa sababu anapenda michezo. Ndio maana anaingia front na anaweka ahadi ambazo anaamini motisha kwa ajili ya vijana wetu na klabu ya Tanzania ifanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Story ambazo zipo kimoja iliyopita, watu wameendelea kununua tiketi kwa wingi baada ya kuona performance nzuri mlioicheza dhidi ya Monastir, ingawa hamkupata magoli. Nini unawaambia watu ambao bado wengine hawajanunua tiketi? Lakini pia tumeona kuna baadhi tiketi tumeona mlianza nomo shilingi 3,000, siku ya mechi itakuwa shilingi 5,000.
Mimi niwaambie mashabiki wa Young Africans, mchezo wa Esperance de Tunis na El Merreikh uliopigwa pale Olympic Rades siku moja kabla sisi kucheza na Monastir ni kielelezo tosha cha nguvu ya shabiki anavyoweza kuleta kuchangia matokeo mazuri ya timu yake kiwanjani. Wale jamaa walishangilia kutoka dakika ya kwanza mpaka ya 90 na bado matokeo yalikuwa bila bila. Dakika zinaongezwa, hapakuwa na zile buu za kuzomea au watu kuondoka uwanjani. Walibakia wakaendelea kushangilia kwa nguvu zaidi mpaka dakika 95 wakapata goli lao na mechi ikaisha. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, wewe ambaye ni shabiki wa Yanga, wewe ambaye ni mwanachama wa Young Africans, unajisikiaje timu yako inakwenda kwenye mapambano kama haya ya groups kutafuta alama tatu za kwanza? Klabu inahitaji support yako, alafu wewe uko nyumbani. Hauwezi kuwa shabiki wa Yanga kwa namna hiyo. Shabiki wa Yanga ambaye anaipenda klabu yake, muda huu ameshanunua tiketi yake ya 3,000 ya mzunguko, 10,000 kwa VIPC, B 20,000 na A 30,000, kuhakikisha anakuja kuisupport, yani anashiriki na yeye moja kwa moja kutafuta hizi alama tatu. Hii furaha ya kumpa rais wetu kipenzi Mama Samia sio furaha tu ya kina Mayele peke yake waitengeneze, ni mashabiki wote tuje pale, atmosphere yote ibadilike, kuwe na green and yellow, watu washangilie. Naamini inshallah tutapata matokeo mazuri na nchi yetu itafurahi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, muda bado unao, una leo, una kesho, una kesho kutwa. Jitahidi kununua tiketi mapema na tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kwenye Super Sunday, tupate matokeo mazuri dhidi ya TP Mazembe.
Mmevaa jezi yote ama tutavaa jezi za kitaifa, za kimataifa ambazo mmezizindua?
Jezi ambazo tunazitumia kama club ni jezi zenye udhamini wa Haya, Ni jezi ambazo ni maalum kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Tulikuwa na limited edition kwa maana ya jezi chache kwa wale ambao walibahatika kuzinunua, tungeomba waje nazo Benjamin Mkapa, sababu ndio mdhamini ambaye tuko nayo kwenye michuano hii. Ametoa 1.5 bilioni kwa ajili ya maandalizi, kwa lazima naye aone mileage yake. Tuje nazo jezi zetu kwa wingi, na jezi nzuri ukiziangalia, jezi ambazo mshabiki unavaa unakuwa uko cool. Kwa hiyo tuje nazo kwa wingi. Kama una bango pia la kumpongeza haya kuidhamini timu yako, njoo nalo, wala sio kwa ubaya. Njoo tuishangilie timu yetu na inshallah tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata matokeo.
Bwana semaji, niseme asante, lakini pia malizia, kuna mchezo Yanga Princess leo anamaliza mzunguko wao wa kwanza.
Bado ndo nauwai hapa huo mchezo. Ndo nauwai eh.
Na ndio unawai.
Maana nataka tuonyeshe live kwa nilisahau kabisa. Yaani Mazembe wanivuruga hawa.